Maana siku ya leo ni siku ya jambo la vijana wa muziki Tanzania. Kwa hiyo kama Baraza la Sanaa la Taifa tunafurahi sana kwa sababu mambo ni mengi, lakini uzuri wake uko katika tuzo za muziki Tanzania TMA.
Niweze kuwapongeza zaidi kwa hilo pia juhudi ambazo umeweza kuzifanya, lakini pia mwitikio mpaka sasa hivi unauonaje kiongozi wangu?
Mwitikio kwa siku ya leo utakuwa ni mkubwa. Unajua tuliweka session mbili, nyingine mchana, nyingine usiku. Sasa unavyojua tena Watanzania pia wanapenda mpira. Kwa hiyo dabi hapa sasa imeisha. Utaona sasa hapa na kwenyewe watu wote wanakuja kusherehekea hapa ndani ya TMA. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa kwa lugha moja kubwa kwamba wasanii wengi watafika, wasanii wengi wakubwa wanafanya maonesho leo usiku. Kwa hiyo leo ni usiku sio tu wa kutoa tuzo, lakini ni usiku wa burudani.
Tunazungumzia session ya pili ambayo hii ni kwamba itaanza muda gani?
Sasa hapa itakuwa ni session moja. Yaani tukishaanza sasa hivi hakuna cha session tena ya kwanza wala session ya pili. Yaani tukianza sasa hivi tumeanza moja kwa moja. Kwa hiyo muda si mrefu, nusu saa kutoka sasa show itaanza moja kwa moja. Hakuna tena cha moja wala mbili. Sasa hivi tunaunganisha moja kwa moja. Najua sasa hivi watu watakuwa wameshaanza kujongea, maana hata dabi yenyewe imeshakwisha.
Dabi imeshakwisha, watu wanazidi kusogea sasa hivi naona hapa Superdome. Sijajua mheshimiwa, kwanza tuko Yanga au ni Simba?
Sasa haya mambo bwana ya mpira haya, na sisi wengine ambao watu wetu wote ni wetu. Lakini all in all kwamba mambo yameenda vizuri.
Sawa, kwa mtu yoyote pia ambaye yupo nyumbani sasa hivi anahitaji kuweza kufika Superdome Masaki hapa muda huu, lolote ambalo tunaweza tukazungumza naye.
Wale ambao wako mbali, wako majumbani, wako wanatokea mpilani, wanatokea wapi, the Superdome Masaki leo ndo kijiwe pekee katika nchi ya Tanzania ambapo tuzo za muziki wa Tanzania zinakwenda kutolewa. Wasanii wana shauku kubwa, nani atabeba tuzo ya msanii bora wa mwaka? Kila mtu ana shauku. Kwa hiyo Mtanzania usipitwe na hili, kwa sababu muziki sasa hivi imekuwa ni burudani, zaidi ya hapo ni ajira, zaidi ya hapo ni biashara, zaidi ya hapo ni uchumi. Na hizi ni tuzo za Tanzania ambazo Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameendelea kuchochea. Anapenda sanaa, anapenda michezo. Kwa hiyo tumuunge mkono kuhakikisha kwamba tuzo hizi tunaziimarisha, kwa sababu tuzo hizi ni tuzo zetu, ni muziki wetu.
Sawa, kiongozi wangu, mimi nikuache kidogo ukaendelee na mihangaiko hapa na pale.
Swali moja tu mheshimiwa, kuhusu malalamiko ya tuzo, mmepokeaje nyinyi sasa kama baraza?
Nakushukuru sana. Sasa nadhani mwandishi umeuliza swali zuri, lakini nadhani swali lako hata mwenyewe utashangaa kwamba katika wakati ambao hatujawahi kuwa na malalamiko, yani ukiangalia mwaka jana, leo mwaka huu imekuwaje, lakini malalamiko kumekuwa hakuna kabisa, kwa sababu vipengele watu wengi waliridhika. Lakini kama ni msanii mmoja alijaribu kulalamika mwanzoni, lakini hata yeye mwenyewe aliona kama jamani, hapa si wakati wa kulalamika, ni wakati wa kuziunga mkono tuzo hizi. Ni tuzo za serikali za nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo wote tuwe tunajivunia muziki wa Tanzania, tujivunie tuzo zetu.
Na wazo la wasanii kujipendekeza wenyewe kwenye tuzo hili mnalichukuliaje pia kama changamoto? Maana kumekuwa kuna some story kusema kwamba hii imeifanya baadhi ya wasanii kuona kama kujipendekeza mwenyewe ni ngumu. Kwa nini msingekuwa na baraza?
Mwandishi, labda wewe unauliza yaleo kichwani mwako, lakini wasanii wote unaowajua Tanzania hii wameshiriki vizuri kwenye tuzo za mwaka huu.
ST Bongo, nyumbani kwanza.